Na amani. Yeye anajua mahali palipo na mafanikio. Ukitaka kufanya biashara hii atakukataza, maana anajua ina hasara. Ukifanya biashara hii atakwambia hii ndio mwanangu, anajua ina mafanikio. Mahali ambapo ni pabaya, ukitaka kuolewa atakwambia mwanangu, hapo hapana, utapotea, huyu sio mume sahihi. Yeye Roho Mtakatifu anaona. Biblia inasema mwisho kabla ya mwanzo, anatangaza mambo ambayo hayapo kana kwamba yamekuwapo. Ukiwa na Roho Mtakatifu, mtu uliyemwamini Mungu, hauwezi ukakwama kwenye mambo yako. Hata kama kuna hasara, yeye anakupa matumaini kwamba subiria, hiyo hasara ni ya muda mfupi, usichanganyikiwe. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, ukiwa na Roho Mtakatifu lazima ufunguliwe maisha ya rohoni na maisha ya mwilini. Utaona utukufu kwenda utukufu. Haleluya!
Biblia inasema Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili afanyaje? Ajaribiwe. Sikiliza nikwambie kitu. Kuna watu wakipita kwenye majaribu wanafia huko huko. Lakini shida nini? Hawana Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu, hata ungelipita kwenye jaribu gumu kiasi gani, yeye atakuwa anasema ndani, bado kidogo, vumilia. Bado kidogo. Ashumu ungekuwa Ayubu, umefiwa na watoto wote. Anakuja mtu anakuambia ngamia bana zimepotea, tumeibiwa. Wamekufa wote, nibaki mimi. Anakuja mwingine anasema kondoo bana zimepotea. Tu elfu, ngamia elfu, kondoo elfu, ng'ombe elfu. Wanakuja wafanyakazi wanasema hivi. Yeye angekuwa Mtanzania sasa hivi angekufa na pressure, mara Muhimbili tayari amefia hiyo bana tayari. Lakini Ayubu, Biblia inasema akalalua mavazi yake, akajivika magunia. Alafu akaendelea kumtumaini Mungu. Mke anasema bana, huyu Mungu vipi? Jamaa likakuta limepiga mali, jamaa yuko vile vile amekaza. Sasa Mungu huyo hapo, wewe niruhusu tu niguse mwili wake, utaona kama hata kukataa. Asema mwili wake gusa tu, ila roho yake iache. Biblia inasema akapigwa mwili wote majipu. Kamoja tu akitembei wa Tanzania. Sasa likikosa kuwa na Roho Mtakatifu, dhambi zitajaa humo ndani. Haleluya. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi yote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Mtapokea nguvu. Maana yake sasa nguvu huja baada ya Roho Mtakatifu kuingia ndani. Haiwezekani ukawa na nguvu isipokuwa Roho Mtakatifu ameingia ndani yako. Haleluya. Huyu Roho Mtakatifu anaachilia nguvu ndani yako. Kama ni nguvu ya kufanya, anaachilia nguvu ya kufanya. Iwe ni biashara, iwe ni maisha yako, iwe ni utumishi. Haleluya. Anaachilia nguvu. Tabia ya Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako, anatengeneza msingi. Huo msingi mpya ni chanzo cha connection yako wewe na Mungu, cha maisha yako mapya wewe na Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye connection ya mafanikio yako. Haleluya, ya mafanikio ya huduma yako, kwa sababu yeye katika maombi ndiye nguzo au ndiye daraja. Anafanya maombi yako yakasikika, anafanya maombi yako yakajibiwa, anafanya maombi yako Mungu akasikia kwa haraka. Haleluya. Biblia inasema anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Yeye Roho Mtakatifu anasema kwa maana hatujui kuomba, bali yeye huomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Hamna anayeweza kaomba vile ambavyo Roho Mtakatifu anaomba. Sisi tunaomba, lakini yeye anapopeleka kwa Mungu anayapeleka vile ambavyo usingeweza wewe kuomba, mpaka Mungu anakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, unapokea nguvu na jazo nguvu. Wakina Petro wangekuwa na Roho Mtakatifu tokea mwanzo, wasingekimbia pale ambapo Yesu anakamatwa, wala Petro asingekataa kwamba mimi siko na Yesu. Ila kwa sababu hawakuwa na Roho Mtakatifu, mioyo yao ilijawa hofu, kwa maana mimi nikikamatwa wewe, yaani nikafe kwa ajili ya jamaa, akakimbia. Biblia inasema walipojazwa Roho Mtakatifu, anasema wakanena kwa ujasiri neno.